Wamesema nani ufunguo ni ufunguo wa maisha. Sasa mbona wengine hawajapewa ufunguo kama huu wa maisha?
Ufunguo ni ufunguo wa maisha.
Elimu ni kufungua maisha wanasema. Sasa wengine mbona hawajapewa ufunguo ili wafunguliwe maisha?
Funguo gani naisemea wewe?
Si hapa kufungua maisha.
Elimu ni ufunguo wa maisha, sio ufunguo huu unaosema. Alikwambia ukiwa na funguo hii ndio unatoboa ni nani? Wewe hii funguo unaweza ukatobolea maisha, hii itakusaidia nini?
Watu wanagusema si ndio ufunguo wa maisha?
Elimu ni ufunguo wa maisha, yani inamaanisha kwamba ni unasoma sawa, unakuwa una ule uelewa wa kufanya jambo fulani.
Ukichokonoa maisha. Sasa mimi sikia sasa dakuja kisa mbona sijasoma hata darasa la kwanza, hata najua kusoma na kuandika.
Wewe kweli unaonekana mshamba wewe. Angalia kwanza ulivyovaa, cheki.
Nimevaa gunyama, gunyama.
Ona. Yaani bado, yani bado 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 bado.
Yaani ni gunyama tu.
Nini?
Nikipita kutani wanawake wanakudata na mimi.
Wanadata hivyo ulivyo hivyo.
Kabisa.
Badilika kijana, unavaaje hivi wewe?
Mbona nimevaa vizuri tu. Basi wewe mudada ni kumushamba.
Uvaaje huko? So mshamba ndo mshamba sasa.
Kwanza butoka mbele yangu.
Wewe umevaaje hivyo?
Naona bukichefuchefu. Toka tu mbele yangu.
Uchefuchefu nini? Badilika, badilika.
Buchefuchefu kwanza bushepu wenyewe una.
Muone wewe unalo wewe. Wewe unalo. Kwanza unaonekana wanaokupenda umefanania wewe.
Bushepu wenyewe una. Bushepu wenyewe una.
Muone.
Unanisumbua.
Hebu ondoka huko.
Bushepu una. Una bushepu. Ngoja nitulie tu, nisubirie gumademu wengine wakupite nitembee nao.